Kumwambia kwamba tarehe 13 wamesha schedule kwenda kuizindua. Moja, amenipa salamu za kwako za heri za kazi, lakini la pili amenipa neno moja tu, wote kwa pamoja, mimi, wewe, katibu mkuu na management nzima, kwenye jambo lolote ambalo tutahisi lina mkwamo, haraka turudi kwake tukapate ufumbuzi. Kwa hiyo kwa msingi huo, manake hakutakuwa na kitu ambacho kitatushinda. Tukafanye kazi collectively, tukafanye maamuzi pamoja, tuamue kwa maslahi ya wizara ambayo tunatokana nayo. Baada ya hayo machache, naomba nitamke rasmi kwamba bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya utafiti nimeizindua rasmi, na asante sana.
Leo tumekutana katika siku ya kwanza kabisa kuanzisha bodi yetu, bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya utafiti wa uvuvi na mali asili za baharini Zanzibar. Bodi yetu kwa leo imefunguliwa na Mheshimiwa Waziri ambaye alitoa maagizo yake katika bodi ile pamoja vile vile na kutoa nasaha zake kwa bodi katika kufanya kazi bodi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo leo bodi yetu imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana ya Wizara ya Uchukuzi na Uvuvi, Mheshimiwa Shabani Othman, na akatoa nasaha zake na miongozo yake katika utendaji wa bodi yetu, na baada ya hapo bodi ya taasisi ikawa rasmi imezinduliwa, na kwa hiyo iko tayari kufanya kazi na imeanza kazi zake leo leo baada ya kuzinduliwa kwake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuchagulia na kuteulia mwenyekiti wa bodi yetu, na kadhalika. Tunashukuru pia Mheshimiwa Waziri kuteua wajumbe wake, na sasa bodi imekamilika, na hiyo kuanzia leo rasmi bodi ya taasisi ya utafiti wa uvuvi na mali asili za baharini Zanzibar imeanza kazi rasmi. Tunategemea makubwa na mazuri ambayo bodi yetu hii itaweza kutuletea. Tunashukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ndo mwenye kuonesha dira na maono ya jinsi gani taasisi zetu ziende, especially katika taasisi ambazo zinakwenda kuakisi ile sekta ya uchumi na uvuvi. Kwa hiyo yeye ametoa maagizo yake kama ambavyo aliwasilishwa na Mheshimiwa Waziri kwamba bodi ifanye kazi kwa bidii na kwa ufanisi, na popote ambapo kutakuwa na changamoto yoyote ile, basi bodi ya mwenyekiti wa bodi kupitia Mheshimiwa Waziri wasisite kwenda kumuona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Kwa hii ni neema kubwa sana, na hii ni kuonesha ile azma na dhamira yake Mheshimiwa Rais kutaka vyombo vyake hivi vifanye kazi kumsaidia kwa ufanisi mkubwa unaotakikana.
Mimi binafsi nimepokea sana maelekezo yako, lakini na wenzangu watakuwa wameyapokea kwa furaha sana. Naomba kuhakikishie na mpelekee salamu Mheshimiwa Rais kwamba sisi tutajitoa kwa ajili ya taasisi hii, kwa sababu tunaona hii ndio taasisi kwa milele miaka inayokuja itakao waendeleza Wazanzibari kama tulivyokuta wazee wetu na jazi vyao hivyo, lakini sasa hivi tuko na teknolojia, waende kwa teknolojia ili wakitoka wao watoto wao wanawarithi na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa, salamu zetu umwambie Mheshimiwa Rais tumepokea maelekezo na tutayafanyia kazi kama vile ambavyo ataka aone. Tutakwenda vizuri na kwa hiyo Mheshimiwa, saa zote tutakuwa tunakubrifu na katibu mkuu. Hatutakwenda sisi kufanya maamuzi yote tufanye sisi, hapana. Tuna captain wetu na captain wetu ni wewe, tunapokuwa na mapendekezo tunakuja tushauriane, tunarudi. Huo ndio utaratibu